Naenda kukatisha uhai wangu. Tuone kama mtaenda kufanikiwa hilo lengo lenu.
Furahi.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka. Licha kuja.
Kibuyu, unajisikiaje na mafunzo ya kichawi?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Nimekuza. Unajisikia vizuri? Safi sana.
Mkuu, taarifa. Ule ugeni nimebahatika kuuona, ila mimi nimeiona sura yake na anaonekana na nguvu kuliko sisi. Mkuu, tunatakiwa tuwe makini, endapo akibahatika kumchukua ule mtoto, utawala wetu utakuwa umeishia hapa.
Kipanya, acha dharau. Cha kwanza kabisa, acha dharau. Unazijua nguvu zangu?
Hapana.
Inakuwaje unamsifia adui eti kuwa na nguvu kuliko mimi? Acha upumbavu. Kibuyu, hivi unamuelewa huyu?
Simuelewi kabisa.
Shenzi kabisa. Basi sawa, nimekuelewa. Cha msingi inabidi uweze kushirikiana na Kibuyu kwa kila hali, mweze kumlinda ule mtoto, maana nahisi kabisa wakimchukua tutakuwa kwenye wakati mgumu sana. Sijui mnanielewa?
Ndio.
Na ikiwezekana huyo mtu mteketeze, au kama vipi mletee hapa nimchezeshe kindabwindabwi, sawa sawa.
Sawa.
Alafu huyo kikaragosi, mimi nadhani hata Kibuyu hapa anaweza akamfyekelea mbali. Eti Kibuyu, hiyo kazi si unaiweza?
Ni kazi nyepesi sana. Naimaliza kwa dakika moja.
Acha ujinga. Kimanza mapema kujiamini, watakuua wewe. Ayapotea.
Unajua sasa hivi Loni ameshaanza kuvuka mipaka kwa ajili yako wewe. Yaani anaweza kunijibu chochote, anaweza kufanya chochote, yaani hata hawazi.
Dada, mbona sielewi unamaanisha nini?
Utanielewa tu. Unajua mimi nilikuwa zangu huko nyuma na kuja hapa namkuta Loni anatoka ndani. Yaani hajali wala hashtuki. Lakini sababu ni wewe hapo. Kapata kiburi kwa ajili yako wewe hapo. Yaani mtu anasubutu kuingia ndani. Ndani ambapo wanakaa wanawake, akikutana na nguo za ndani huko. Eh? Na wewe unavyopenda kuweka nguo zako ovyo ovyo. Au ndo mshaanza mahusiano, mimi sijui.
Ila dada wewe unagubu unajua. Unamzungumzia Loni yupi? Mbona mimi Loni nilikuwa naye toka muda? Na mpaka sasa hivi narudi nyumbani nimeachana naye na yeye ameenda kwake. Unamzungumzia Loni yupi alokuja hapa nyumbani?
Kwa hiyo chochote kile nitakachokiongea mimi dadako naonekana sio sawa. Si ndo manake? Kwa hiyo mimi naongea uongo kukwambia kwamba Loni katoka humu ndani. Kwa hiyo yule alikuwa mzuka, si ndo manake?
Dada, punguza vitu vingi kichwani. Ila nimeshakuzoea, unagubu sana wewe.
Unajifanya unajeuri. Kwamba mimi dadako unisikilizi, unamsikiliza huyo mshenzi mwenzio. Sasa subiri, nitawaonesha.
Hii inawezekanaje? Eti Kibena ananiambia hakuwa yeye, wakati mimi nilimshuhudia kwa macho yangu, na isitoshe nilizungumza naye kabisa, alafu anasema eti sio yeye. Kuna nini kinaendelea?
Lakini sina haja ya kuumiza sana akili yangu. Yule alikuwa ni Kibena, ila amebadilisha mada baada ya kumkataa na kumwambia sihitaji mahusiano na yeye. Utanisamehe Kibena, siwezi kuwa na mahusiano na wewe kwa sababu mimi nina mke na isitoshe ni mjamzito. Sitaki kumkera nisije nikaharibu.
Dada, mimi nimechoka.
Kibena, wewe haupendi kuniona mimi nimekaa kimya, si ndio eh? Unataka niongee ili unione nina mdomo, si ndio maana yake? Hapa tu tumelima hapa kidogo umechoka. Umechoka nini? Afu usiendekeze uvivu. Au unataka unichokonoe? Unataka nianze kuongea, si ndio maana yake? Hebu endelea kulima, usiniambie chochote.
Sasa dada, mimi nakuchokonoa nini wakati nimekwambia nimechoka? Kwanza mimi nataka niende nyumbani nikampikie mtoto.
Hapo sasa ndo umeshaanza kunitibua. Hapo tu, yaani ukifikaga hapo unanitibua. Unataka niteme nyongo zangu, si ndio maana yake? Naomba unisikilize kwa makini. Si umesema unaenda kumpikia mtoto? Sawa, nenda kampikie. Lakini sehemu yako unaikuta. Yaani nalima na kuachia sehemu yako, usinifanye mimi mtoto mdogo mjinga. Kwenye kula upo vizuri, kulima. Ondoko, usinikodolee macho mimi. Jitu lenyewe limekuja kulima linakuja na kijola. Si uvivu huo.
Ni muda mrefu sasa umepita, sijaona mzazi wako hata mmoja aje kukutafuta hapa nyumbani, na sifahamu kwamba bado ni wazima au wamefariki, maana unapitia changamoto kubwa sana hapa nyumbani. Lakini usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Nitahakikisha nafanya kila njia ili wewe uwe salama, na nitapambana ninavyoweza ili niweze kukulinda na nihakikishe hakuna chochote kitakachokudhuru.
Jamani, jamani mama. Ndoto gani tena jamani? Mbona ndoto ya ajabu sana. Maisha yangu kwa sasa mbona yamezungukwa na ndoto za ajabu? Ndoto gani naiota mchana mchana jamani? Sielewi nini kimejificha nyuma ya maisha yangu jamani. Hii ndoto ina maana gani? Mbona toka nimezaliwa sikuwahi kuota ndoto kama hii? Hapa kutakuwa kuna kitu.
Loni ana bahati sana, ila bado sijalikatia tamaa. Nitakuja tena kwa wakati mwingine. Yes, anaanzisha vita na mimi. Sasa atanijua rangi yangu halisi. Unajua nini mdogo wangu? Mimi nimekuita hapa. Kuna jambo nataka nikuulize. Na jambo langu ukinijibu, kuna zawadi nzuri nimekuandalia. Hivyo na imani utanijibu vizuri. Si eti mdogo wangu eh?
We Kibuyu, ondoka hapo. Laika, hicho kitu unachokitaka huyo mtoto hakiwezekani. Zaidi tu endelea kutumikia kifungo chako.
Kwani wewe unanitafuta nini? Mbona kila sehemu nitakapokuwa unaniingilia kwenye mambo yangu? Unanitafuta nini? Si mniache na maisha yangu. Eh?
Nachekesha kweli. Hicho kitu hakiwezekani na hakitawezekana.
Kumbe unijui vizuri.
Unadhani hilo jiwe linaweza likanipiga kirahisi kama unavyodhani wewe? Nimechoka, nimechoka.
Wewe unataka nini?
Dada, nataka ninawe maji nile.
Eti nataka nichukue maji ninawe nile. Unaambiwa asiyefanya kazi na asile. Wewe mchana si ulijifanya mjanja eh? Eh? Si ulikataa kulima, ukaja kupika ugali mkala. Sasa hivi unataka nini? Yaani hapa haugusi.
Lakini dada, mbona unakuwa na roho mbaya kiasi hicho?
Nimezaliwa nayo.
Sawa, kama umekataa mimi nisile, basi naomba muonee huruma huyu mtoto.
Nimuonee huruma mtoto? Loni yuko? Huyu si analishwa na Loni? Leo Loni hayupo eh? Na nilikwambia wewe si ulijifanya mjanja. Sasa hivi unalia shida. Mfuate Loni sasa hivi. Nenda kamwambie njaa zinatuuma. Wewe si mjanja? Na mpaka ujue kwamba mimi ni nani yako, utanifuata vizuri. Ondoka hapa, msinijazie wingi. Maana naona mnaniangalia hadi nataka kukabwa. Toka. Wewe si jeuri, utakula jeuri yako.
Loni, usiniogope. Mimi ni rafiki mwema tu kwako pale utapotekeleza kile ninachokihitaji mimi.
Wewe ni nani na unataka nini?
Wewe elewa hivyo tu. Ninachohitaji kutoka kwako ni mtoto uliokuwa nayo.
Mtoto? Mtoto wewe wa nini? Na wewe ni nani yake pako unamhitaji mtoto? Na mbona umekuja usiku?
Mtoto ninamhitaji mimi kwa ajili ya mambo yangu binafsi, na ukikaidi kuniletea huyo mtoto, maisha ya mke wako yatakuwa hatarini. Tambua mke wako ni mjamzito. Sasa chagua moja, kupoteza mama na mtoto au kuniletea wewe yule mtoto.
Siwezi kukupatia mtoto kwa sababu sikufahamu. Fanya utoke hapa kabla sijakutia kelele za mwizi.
Sasa mke wako atakuwa mikononi mwangu mpaka pale utapomaliza kuniletea huyo mtoto.
Dada. Dada.
Una shida gani?
Dada, mtoto haonekani.
Kwa hiyo kama haonekani nikusaidieni? Naomba unisikilize kwa makini wewe. Ukiwa hauna jambo la kuniambia, naomba usiniamshe kwenye usingizi wangu. Maana umeshaniharibia usingizi wangu. Alafu huyo mtoto mimi sio mama yake. Ah.
Sasa huyu mtoto atakuwa ameenda wapi jamani?
Ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule, nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure, yani ndo kwanza shida napata.